Hichi Kigoma ni cha kujiamini kabisa. Tunapiga bao mbili kama kawaida, ngoma na Tambwe.
Kamba tena, kamba tena, tumewafunga, tunawafunga na tunaendelea kuwafunga.
Nani anakupa kiburi katika kikosi chako?
Kwanza kabisa kama Diamond alimtafuta Salome wake, huku Tambwe huku ngoma, wamekwisha.
Wao Magomeni mpira pesa wanasemaje?
Kodo wanakodo kodo wanakodo kodo Simba wanakodo kodo.
Simbazi unakwenda kule uwanjani.
Kichuya na Mavugo.
Kichuya na Mavugo. Wewe unasemaje?
Bwana mimi bwana, kuna mtu mmoja ambaye nina imani kocha kama atampa nafasi ataanza. Bwana mtoto kutoka Mtibwa Mohamed Ibrahim. Yule mtoto anatisha Mo, kwa jina jingine aka Mo.
Mohamed.
Huyo bwana kama anaanza basi Yanga anaenda kulala na viatu.
Bwana, mimi nafurahishwa sana nakwambia ninapokutana na wanawake wenzangu wenyewe, yani mwaka huu mtaikoma. Bwana, niambie, furaha hii inaishia hapa mpira pesa au unaenda uwanjani?
Furaha hii inaishia uwanjani, inarudi mpaka mpira pesa. Anakufa Yanga goli 3.
Simuogopi yoyote na wala sina nguo kwenye begi, na simu na hivi nilivyo unavyoniona.
Kama hivyo ulivyo, ni nani amekupa kiburi, mchezaji gani mpaka unaamua kwenda?
Mchezaji alionipa kiburi Mavugo, mchezaji alionipa kiburi Jonas Mkude. Tuna vijana wazuri. Mashallah, Mwenyezi Mungu atujalie, Mwenyezi Mungu atutangulie, tuna subira katika hilo.
Wanasubira na kila jambo lazima umtangulize Mwenyezi Mungu. Bwana, mimi nikiwa namalizia malizia. Niambie. Bwana, hapa kuna picha moja. Mwana shusha. Nini tena hii? Mshobani shuka bwana tuone. Shuka. Shuka tuone hiyo picha. Kwamba nini maana yake?
Analiwa na Simba.
Kwamba
Yanga analiwa na Simba, ndo kawaida yao kuliwa na Simba kila siku. Wanabahatishaga tu, lakini sina ndo wenyewe. Na kila mtu analijua hilo. Yaani picha tumeweka kwa sababu wao wanabahatisha, kwa sababu walikuwa wanatununua sana. Lakini sasa hivi tajiri wetu na sie kaja, leo tunaenda kuwaonesha kwamba mpira unachezwa hivi. Sisi na ndio wa kimataifa wa Afrika Mashariki, sio wa kimataifa wa Tanzania. Na hilo kila mtu anajua hilo. Mimi nadhani hata kwenye mashindano ya kimataifa wenyewe wanajua kwamba Simba ni nani. Hata ukienda CAF rekodi ziko za Simba bwana.
Ongea ongea. Ongea ongea ongea. Mama tumetumwa kazi leo. Baadaye tumetumwa kazi we. Tumetumwa kazi leo. Tumetumwa kazi leo. Tumetumwa kazi we. Mengine baadaye tumetumwa kazi.
Kigoma, ukisikia Kigoma kimepigwa nimekwambia mwenyewe. Angalia kamera yangu itanionyesha mkono wangu wa kushoto. Baada ya watu kusikia Kigoma wenyewe wamejileta. Ndio maana na mimi nikajikuta naingia katikati ya kidedea kuanza kuserebuka. Hapa ni Manzese. Ukiangalia mkono wangu wa kulia kule kuna wenyewe Dar es Salaam Young Africans, ukiona wana shangwe kubwa sana. Lakini upande wa pili wa kushoto kwangu ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi ambao wameweza kufunika hata uwezi kabisa, barabara inazuiwa, barabara inazuiliwa, barabara inazuiliwa. Si kwa upande wa mwendo kasi magari yamesimama, si kwa upande wa magari yanayotokea Ubungo, yote yamesimama. Hii inaelezea nini? Hii ni kwamba ni ashiria ya amshamsha ya Simba na Yanga, kwa maana ya kwamba Simba, Yanga, timu zote ziko vizuri. Yanga wakijivunia kuwa na maji, lakini kwa upande wa Simba wakijivunia kuwa na Mo Dewji. Hii yote inaashiria nini? Ni furaha. Lakini je, mara baada ya dakika 90 hizi furaha tunazoziona kwa hivi sasa zitaendelea kuwepo?
Kwa hivi sasa tuanze kupata kwanza vimbwanga, tuanze na vimbwanga. Tukishamaliza kupata vimbwanga,
Subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.